Sodakta kamili kabisa, tuko vizuri. Bwana, taarifa za michezo zinakufikia popote pale duniani unapoifuatilia Rick Media, iwe ni kwenye simu yako, iwe kwenye laptop au kwenye TV yako, basi nakuhakikishia kupata taarifa za michezo kutoka hapa Rick Media kwa 100%. Bwana, wakati huu tumeketi kwenye meza ya Rick Media hapa tuzungumze habari za michezo, na wakati huu niko na shabiki wa Young Africans, mzee wa Utopolo, ambaye ametembelea hapa studio tupate kuzungumza machache mawili matatu kuhusiana na soka, hususan kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye round tatu za mwisho kuikamilisha NBC Premier League, lakini Young Africans naye ana mchezo mmoja wa finali ya FA CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Singida Black Stars. Mzee wa Utopolo yuko hapa, utamsikia mengi, atazungumza mengi kuhusiana na timu yake ya Young Africans. Mzee wa Utopolo, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kama jana na juzi, kama anavyojiitaga rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Kwanza nashukuru sana kwanza kunikaribisha kwenye studio kabambe kabisa. Unajua sio tunakutana uwanjani au tunakutana mtaani, tunaonekana kama wahuni. Lazima tunaitana kwenye studio kama hizi. Unajua mnapokutana mtaani mtaani, tunaonekana kama wale wahuni fulani hivi.
Tunasikia mic hivi.
Yaani mara mnashika mic, mnatuita studio. Unajua siku zote wanakuambia ili uonekane ni jembe, uonekane ni mtu kwenye watu, lazima uonekane wewe. Kama kwa mfano akwambia wewe unaishi wapi? Naishi sehemu fulani. Sasa nipeleke huko unakoishi, na maana kama umepanga au umejenga. Sasa wewe unaposema una studio, itakuwa studio tuione. Unaweza kama mtu kama kibaka mpita njia tu, lakini leo bwana rais wote Tanzania nimetembelea studio za Rick Media. Hawa jamaa waga tunakutana sana viwanjani, iwe Benjamin Mkapa, Chamazi, KMC mikoani.
Zanzibar utaje? Zanzibar sehemu nzuri sana Zanzibar.
Mimi rais wa heke wote Tanzania nakosaje kwenda Zanzibar? Na kesho kutwa tu tarehe 28 tupo na wale waliowadunda watoto wa Mudi wale Singida Black Star waliwapa tatu mzuka.
Uko Zanzibar.
Sasa sisi unajua sisi akishaonewa mtoto sisi baba tunaenda kuyasawazisha. Sasa yule Black Star yule tunakwenda kumlipia mtoto wa Mudi. Salimpiga tatu mzuka kule. Sasa kwa Zanzibar kwenye fainali hiyo tunakwenda kumlipizia mtoto wa Mudi. Yeye kazi yetu si kwenda kumlipia pale alipodundwa mtoto wa Mudi au pale alipofanya makosa mtoto wa Mudi. Si kazi yetu kwenda kuweka level mambo yaende sawa. Mimi rais wote Tanzania bwana, leo nipo kwenye studio za Rick Media. Bwana, msije mkawaona labda ni watu watoka mtaani tu. Bwana, jamaa wako vizuri. Na leo tupo hapa tunapiga kwenye 1 na 2. Bwana, tupo na Sostenes, rafiki yangu sana huyo. Alafu tuko na Rick Media. Bwana, tunaendelea kuenjoy. Kaa hapo hapo ulipo.
Una nguruma.
Na unguruma bwana, mimi rais wote Tanzania, mabingwa wa kihistoria, mabingwa naenda kutandaza tena soka safi, pila winome, pila uyangasule. Nyenye mtashuhudia, mtakuwa mashuhuda. Kwenye mechi mbili kabla tujakutana na watoto wa Mode. Dhidi ya nani wale? Tanzania Prisons kesho kesho. Alafu baada hapo tarehe 22 tunakuja kufunga msimu. Dhidi ya nani? Dodoma Jiji. Sasa hiyo mechi uongozi wa Yanga anasema anakwenda kuipeleka Zanzibar kwa sababu kwenye mechi za mwisho toto la Mudi litakuwa KMC ambayo mimi ni uwanja wa nyumbani. Sasa tunaamua kumwacha yule mtoto arukeruke pale KMC. Ila sisi vidume tutavuka maji tenda Zanzibar kwenda kufunga msimu 2024-25. Ila tarehe 25 tuna jambo letu.
Hapa ndo penyewe sasa.
Tuna jambo. Hapo sasa hapo tunakwenda kuonyesha kwamba nani kasajili wachezaji, nani kasajili marefa. Hapo sasa ndio inakwenda, hafu mechi hiyo uzui imekapa tamu kweli yani. Kwa sababu ligi ikiisha, kwenye mechi hizi mbili kila mtu ashinde mechi zake. Baada ya hapo mechi zile mbili mbili zikiisha tutakuwa na mzidi pointi moja. Sasa tunakutana Benjamin Mkapa, kombe liko pale. Nyewe vidume ambao mlikuwa mnagombana kwamba mchezi mara yeye anasema mtacheza hata kwa bakola, sasa kombe liko pale. Mwenye uwezo au mwenye kikosi bora ndo anakwenda kunyanyua ile ndoo. Baba patachimbika tarehe 25.
Young Africans mnataka sare tu.
Sisi tarehe 25 tunataka sare tu, ila kwa sababu mtoto wa muda na kamdomo lazima tukamgalagaze. Kwa sababu ile mtoto wakati tunasema tarehe 15 hatuchezi, alikuwa anasema watacheza hata kwa bakola. Walikuwa wanatulazimisha, anasema tunamuogopa Mpanzu. Sasa tarehe imeshatajwa na viingilio tarehe na nadhani vipo mitandaoni na tarehe na tena imetajwa na mama. Sasa hapa ole wao wakimbie. Tarehe hii imezingatiwa na mama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Nyinyi mlikuwa mnashuhuda zile danadana wakati zinapigwa, maana mpaka tulishaonekana kama vituko mbele ya jamii. Sasa watoto wa Mudi sio wanasema tunawakimbia, waambie tukutane tarehe 25. Kama walikuwa wanatupa chai, waambie tunarudisha vikombe. Tarehe 25 mauaji ya halaiki. Mtoto mauaji ya halaiki kaka anakwenda kuyafanya Benjamin Mkapa.
Tarehe 25.
Na nimewasikiliza na watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hapo kwenye vikao wanasema na ugomea huu mchezo. Sasa hawa watoto watakuwa wamemdharau mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yuko Benjamin Mkapa, ukatae kuja kaka. Anatafuta pa kwenda kuishi kaka. Wasipokuja tarehe 25.
Alafu mimi nashangaa watoto wa Mudi. Tulikuwa tunasema anatutaka. Sasa nini kigeugeu? Sasa hivi jiji zima watoto wa Mudi hawasikiki. Wala sijui wamehama nchi, si wamehama mji huu. Yaani hawasikiki, wamepoa. Wanakuambia mama anaingilia. Unajua zile sarakasi zilizokuwa zinaendelea mpaka zilikuwa zishakuwa kichefuchefu. Mpaka mama mwenyewe alishasema hawa watoto bila kuwasuluhisha hawa, hii ngoma itakuwa ngumu. Mpaka wanakwenda kuitwa bungeni pale. Yaani wanasema mechi kesho kutwa watoto wa Mudi alishapewa kibali kwenda kufanya mazoezi Benjamin Mkapa, lakini mwisho wa siku hawajaenda. Jumapili juzi ndio mechi yao itakuwa waende, ndio walikuwa wanang'ang'ana hawajaenda. Kwa wametia agizo la rais, sasa bado kutekeleza. Kwa sababu unajua ndugu zanguni, watu wanaweza kusema Yanga mbona anakwenda kucheza mchezo huu? Mbona yale matakwa ambayo walikuwa wanataka, labda kwani kipi na kipi ambacho kimefanyika mpaka dabi inakwenda kucheza. Unajua unavyoitwa na rais sehemu yoyote, au hata polisi kama una makosa lazima uende na ushahidi. Unajua wakati tunaitwa pale bungeni kwenda kusuluhisha lile suhala, mama aliuliza mambo mawili mawili ama moja moja ama matatu matatu. Sisi tulikuwa tuna vigezo vyote vya ushahidi kwamba mama aliuliza kwa nini mnamo tarehe analiuliza toto la Mudi kwanza, kwa nini Benjamin Mkapa tarehe 8 ukuja?
Aliuliza mama huyu.
Akasema amezuiliwa kutofanya mazoezi mnamo tarehe 7. Lakini ukienda kwenye sheria ya kutokufanya mazoezi, sheria iliyotungwa mwaka 1934 kifungu nyui inasema ukizuiliwa kufanya mazoezi wewe itakuwa usikatae kwenda kucheza hiyo mechi husika tarehe 8, bali kinachotakiwa nenda tarehe 8 mwende mkakipige, huku unapeleka malalamiko bodi ya ligi kwamba nilizuiliwa kufanya mazoezi. Bodi ya ligi wana kamati zao, watakwenda kuchunguza nani aliwazuia kutofanya mazoezi. Lakini mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi hajapata majibu. Mwisho wa siku anasema oh, alipiga simu mtu hajulikani. Sasa kama hajulikani, mama anakusaidiaje wewe? Kwa sababu ushahidi una. Lakini mimi nilivyokwenda, mama alivyoniuliza ni kwa nini Dar es Salaam Young Africans hutaki kucheza mnamo tarehe 15? Sasa tunazungumza tarehe iliyotajwa na bodi ya ligi sasa. Kwa nini hutaki kucheza tarehe 15? Tukaambia tuna imani na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wako wengi. Taja yupi na yupi umtaki, tukataja pale. Au ndio uongo ndugu zangu, tukataja pale. Hatumwamini mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye alikuwa ni Mguto. Hatumwamini Kasongo ambaye alikuwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Mama akauliza, je, hawa watu waking'atuka mkoto? Tukamwambia saa yoyote na muda wowote. Na kingine tarehe zimeshatutupa mkono. Kesho kutwa mechi, leo tukisema tujiandae, hizi siku haziwezi kukizi maana tiketi hamna. Kwa hapa tunaomba watu wakishang'atuka na ipangwe tarehe maalum ya kwenda kukiputa. Mama akasema, akapiga mahesabu ya haraka haraka, tarehe 15 ndio itakao chezeka dabi ile ya tarehe ya bodi ya ligi. Akaona tarehe zimeshaisha. Mama akamwagiza mwenye, sasa tunamzungumzia mwenye mashindano ambao ni mkubwa kuliko bodi ya ligi ambao ni TFF. Akamwambia ndani ya siku 10 mchezo utakao uchezeka. Akapiga haraka haraka, ina maana tarehe 22 ligi inakwenda kuisha. Ndani ya siku 10 ni tarehe 25. Akaambia, akamwagiza mwenye rais wa TFF Karia kwamba nenda pale ofisini kwako kapige nyundo hawa ambao Yanga hawataki, na taja tarehe maalum. Watu wakapiga mahesabu hesabu, ligi imeshaisha ni tarehe 25. Kwa hiyo sisi tumekwenda na ushahidi uliokamilika, na ni kweli vigezo ambao tulikuwa tunavitaka kwamba mwenyekiti na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi waachie ngazi, mwisho wa siku kweli wametii agizo la mheshimiwa, wote akapiga nyama chini, tarehe ikapangwa tarehe nyingine, tarehe 25. Hii si haipo bodi ya ligi, hii haipo TFF, hii haipo kwa Yanga, imesimamiwa na vigezo vya mama. Kwa tarehe 25 njooni muone mechi ya kibabe, kombe liko pale.
Kuna kufungwa.
Nimekwambia mtoto wa Mudi achomoki kaka, kwa timu gani aliyokuwa nayo kaka? Kwani mpaka sasa hivi unaona wao wanaongea sasa hivi baada ya tarehe kutajwa. Si mnaona tunatamba sisi, walitupa chai, mwisho siku tunarudisha vikombe. Waambie watoto wa Mudi, hii ngoma hakuna kusandana. Mzungu anakuambia tarehe 25 no street not surrender. Hakuna kurudi nyuma. Twendeni Benjamin Mkapa tukamalize uta. So wanasema wako bora wale. Twende Benjamin Mkapa pale, twende tukaonyeshane kazi.
Mnaweza kudondosha alama kabla hata ya tarehe 25. Kuna mechi na Prison. Prison mara zote haijawahi kuwa rahisi.
Nimekwambia mechi hizi mbili zilizobaki dhidi ya wajerajera kwa Tanzania Prisons hakuna sare, ni kichapo. Katika mechi hizi mbili zilizobaki Tanzania Prisons kesho anakufa mapema tu. Kesho kutwa tarehe 22 dhidi ya Dodoma Jiji wanapasuka mapema. Katika mechi hizi mbili, kabla tujaelekea kwenye mchezo huu mnaosema dabi, mimi naona kama anaenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti Dodoma Jiji iliyochangamka watoto Monde. Nasema haidondoke hata point hata moja, kwa sababu nimeangalia mpaka jana juzi nimeona watoto wa Mudi wamepelekwa huko Tabora huko dhidi ya Ken Gold waliojifia kwenye msimamo wa ligi awamu, ina maana msimu ujao. Nimeona viongozi wao watoto wa Mudi wameshindwa kwenda Tabora, mwisho wa siku wameenda Mbeya kule. Kwa hiyo hao wanataka kwenda kushirikiana na Tanzania Prisons tupate Sare ama tufungwe. Lakini tunasema siku ya kesho na kwenda kupiga paka mpaka ulomfuga. Na kesho zionekane jezi za Golden Leaf, njano na kijani na nyeusi za Yanga. Tukiliona toto la Mudi pale Mbeya, toto la Mudi tunalikimbiza kama wanavyotukimbizaga kwenye mechi zao. Kila munu mechi hizi mbili za mwisho, kila munu anacheza. Tarehe 18 yeye ana mechi zake dhidi ya nani wale Ken Gold, na sisi tuna mechi yetu. Kwa kila munu aende kwenye mechi zake husika. Hata mechi ya mwisho tarehe 22 mimi na Dodoma Jiji mechi naivusha Zanzibar, wao watakuwa na nani wale waliojifia kwenye msimamo wa ligi na wao wapo mabonde kuinama, nani wale Kagera Sukari watakuwa pale KMC.
Kagera Sugar.
Kwa hiyo watoto wa Mudi kwenye mechi zetu hatutaki tuwaone, kila mtu aenda kacheza anapochezaga. Na hisi hili ndio tutakuwa limewafikia watoto wa Mudi na wale viongozi waliokwenda kule Mbeya. Kwenye mechi ya kesho hatuwataki tuwaone watoto wa Mudi. Mechi yao ipo Tabora kule. Kwa hiyo tunawapa onyo wale wote watakaoingia kesho pale Mbeya. Wewe uwanja ule unaitwaje ule uwanja ule wa Sokoine ule.
Sokoine.
Kesho zipepee bendera za njano na kijani tu. Kila mtu aende kwenye mechi zake. Nimekwambia mechi hizi mbili hatudondoshe hata tone la pointi. Kila mechi kwetu tunakwenda kucheza kama fainali. Tunataka kombe la Golden Leaf. Nyenye mashahidi tarehe 25 mpaka tarehe 25 bwana Rick, tutakao tutakutana pale uwanjani Rick Media kupitia Rick Media Rais wa Tanzania. Tutakutana asubuhi na mapema, bado naongoza pointi moja. Mpaka sasa hivi mimi sinaongoza pointi moja. Kwa mpaka hiyo itakuwa Jumatano Jumatano tutakapokutana wale watoto wale, kwamba nitakuwa naongoza bado pointi moja. Sasa hapa sasa mwenye kikosi bora na ndo atakayeondoka na kombe la Golden Leaf. Mpaka nimekwambia kombe liko pale.
Liko pale, twende tupige.
Mtoto wa Mudi msimu huu atavuna makelele. Kwa sababu angalia ile mechi waliocheza dhidi ya nani wale waliocheza Zanzibar kule. Unagongwa mbele ya rais kombe, watu mgeni anaondoka na kombe, upo nyumbani unagongwa mbele ya rais wa Zanzibar. Mtu anaondoka na kombe, unavalishwa nani? Unavalishwa miilizi ile. Maana kukosa kombe na ukavalishwa medali. Sasa umebeba ilizi tu. Sasa unagongwaje? Mtoto wa Mudi labda nimtajie makombe mpaka sasa hivi ambao nimebeba, yeye anatazama. Nimebeba ngao ya jamii, yeye akiwa nani bingwa mtetezi pale. Analitazama, yeye anavalishwa miilizi pale, mimi nabeba ngao ya jamii pale. Mechi zidi ya Berkane, ye wanaume anabeba kombe, yeye anabeba miilizi pale. Kwa mtoto wa Mudi, mimi makombe yote yote mimi nabeba. Nilianza na ngao ya jamii, nikaja Muungano Cup, na kuja ligi kuu, na kuja FA, na kwenda kubeba Safari Raga. Mtoto wa Mudi, sijui na niwaambie kupitia Rick Media, niwatangazie wananchi wote, hata nyinyi mtatusaidia ndugu zangu. Wewe ni rafiki yangu sana, tunakutanaga sana. Niwaambie watoto wa Mudi, mkimuona yupo na kombe msimu huu lolote lile, mkimuona yupo na kombe lolote msimu 2024-25, toa taarifa ya kituo cha polisi au kwa msaada wa dharura piga 112. Mtoto wa Mudi mkimuona yupo na kombe lolote, toeni taarifa kituo cha polisi. Mtoto wa Mudi ana kombe msimu huu kaka.
Anaweza kuchukua ligi kuu.
Nani mtoto wa Mudi? Mimi hapa. Mimi nina 100%, tena sio 100, 800. Kwa sababu mechi yenyewe tarehe 25 wasompenda anakwenda kukiputa pale. Kuda dadeki. Nani anakwenda kusimama kwenye dimba la kati? Nani huyo? Arajiga, wasompenda sasa kaja. Tena ulimteua tangia tarehe 15, Arajiga akakataa akamwambia mimi siwezi kwenda kusimama uwanjani. Yanga hayupo, toto la Mudi nilipe pointi za bole bole, mimi siwezi, akakataa. Sasa Arajiga siku hiyo mechi iliyoruhusiwa rasmi tarehe 25, mimi ndio nani? Ndio mwenyeji wa mchezo ule. Mtoto wa Mudi atatueleza ni kwa nini mbwa ana mapembe. Kaka nenda kufa mapema tu kaka. Kwa timu ile mbovu ile kaka, ile kaka.
Kuna Mpanzu.
Nimekwambia Mpanzu nani kwenye mechi hizi mbili alizogongwa hizi nzidi ya nani wale? Nani Berkane pale. Mpanzu wa kwema mwe alikuwa anazurura tu na kaptula ndani. Kwenye mechi aliocheza dhidi ya nani wale? Nani wale? Singida Black Star.
Singida Black.
Kasimama kati pale Arajiga pale. Unaona alivyokula tatu mzuka. Nimekwambia mtoto wa Mudi kama marefari wangekuwa fair play kama Arajiga, sasa hivi angekuwa anakwenda kucheza championship na wale nani wale Ken Gold wale. Nimekwambia marefari kama angekuwa fair, wewe katika mechi 20 na ngapi alizocheza, sio 30 na ngapi zile, sio 20 sio na 9. Mtoto wa Mudi ana penalty 17. Hiyo si aibu hiyo kaka. Mtu anakwenda kucheza ligi kuu jamani, mimi sijawahi kuona ligi kuu dakika 140. Nitafutieni duniani kote jamani, hata kwa kina Fernandes kule. Dakika 140 watoto wa Mudi anatia aibu watoto wa Mudi. Kwa hili lilotokea sasa hivi kuwanyosha wale kina Kasongo pamoja na wale nani wale viongozi ambao wako pale bodi ya ligi, naona na hizo watakuwa wameshajifunza. Mimi na hizo kwenye mechi hizi mbili marefari naona watakwenda kusimamia sheria 17 tena zitaongezeka 50 kwenda kusimamia sheria ya soka.
Kwa hiyo wakisimamia vizuri mechi zote za watoto wa Modi, tena wale nani wale Ken Gold wanaenda kufa na mtu wale. Wale nani wale nani wale nani nani wale Kagera Sukari.
Ile ya Kaseja, Kagera Sugar.
Wale wanaenda kufa na mtu. Wanakuambia tushashuka kwenye msimamo wa ligi, tunakwenda kulinda heshima. Wanakuambia ukisikia kwamba kuna maiti na kwenda kumng'ang'ania mwoshaji, basi kwenye mechi hizi mbili za watoto wa Modi. Lakini kwangu mimi wanakupa mbele ya Pacome, mbele ya Mzize, mbele ya Dube. Ukitaja tu line up pale, mtoto wa Mudi anaogopa namna hii. Ila bodi ya ligi na wenyewe ni wanawaambia. So wewe wanatuma barua watoto wa Mudi wanakuambia kesho hatucheze, na wewe bodi ya ligi na ukubwa wako wote unatikisika na watoto wa Mudi. Yaani kile kikundi cha wauni kile kikutishe kweli. Na tuambie watoto wa Mudi. So wanasema mechi ya tarehe 25 anaweza kagoma. Tuambie sisi mechi saa 11 tunakaa pale Benjamin Mkapa, tukiona watoto wa Mudi hawaonekani, tunaigeuza wiki ya mwananchi, afu tunafunga msafara tunawafuata Bunju. Ngoma ya tarehe 25 hailali kaka. Hailali, hailali, hailali.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wa Rick Media, njooni Benjamin Mkapa tarehe ni ile ile, asipokuja naomba wale bodi ya ligi wasifanye makosa kama tarehe 8. Shusha lungu, watatugea pointi, tunachukua nani, tunachukua kombe la Golden Nifu, tunashangilia ubingwa. Kwenye mambo kushushiwa nyundo, kama atashushwa kwenye msimamo wa ligi watajua wao. Ila tarehe 25 wasipokuja, tunakabidhiwa kombe, tunachukua pointi 3, tunachukua kombe pale, tunashangilia. Na hata asipokuja tunachukua kombe, tunafuata Bunju kwetu. Kinapigwa. Yani ukisikia kwamba Jumatano ndani ntiti, nje ntiti, mtoto mmoja atanieleza ni kwa nini mbwa hana mapembe.
Bwana shukrani sana.